Karibu katika exclusive interview. Tuko na mchambuzi wa soka anazungumza mpira, ana mengi ya kutufahamisha. Huyu ni mtaalamu kabisa wa mpira wa miguu Bwana Joseph, yuko vizuri kweli kweli. Cha kufanya wewe ni kuendelea kuwa nasi Mangala TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Instagram, Facebook tunapatikana kama Mangala TV. Nenda katufollow ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa tunazokuwekea. Kwingineko basi, dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi ama panzia likiwa liko wazi, timu zikiendelea kusajili. Azam FC tukiona wao wanazidi kushusha vyuma. Upande wa Young African naweza nikasema Yanga wamepata pigo. Djigui Diarra mpaka hivi sasa amegoma kusaini mkataba mpya. Hii ina maana Djigui Diarra anataka kuwapa mkono wa kwaheri Young African.
Ndiyo, Diarra anataka kuwapa mkono wa kwaheri, na habari zilizopo, tetesi tulizofuatilia za chini, tayari kuna klabu zinamhitaji, tayari kuna klabu kubwa zinamhitaji barani Afrika, aende akafanya nazo kazi. Ndio maana alihitaji, kuna muda alihitaji kuongezewa mshahara kwenye klabu ya Yanga, lakini viongozi walikataa kumuongezea mshahara, wakihitaji kumpa mshahara huo ambao alikuwa kubaliana toka mwanzo. Sasa imefikia wakati Diarra amekataa kuongeza tena mkataba mwingine, amekataa kusaini tena kwa mara nyingine, anataka kuondoka, na hii hapo inamaanisha kuwa kashapata chimbo jingine, kashapata sehemu nyingine ya kwenda kupata chochote kitu, na inasababisha na fedha, kwa sababu klabu zinazomhitaji tayari kuna fedha zishamwandalia, fedha nyingi, fedha za kutosha. Ndio maana anaamua kuondoka Yanga aende akafanya mazingira mengine huko anapokwenda.
Yanga kama watamwacha Djigui Diarra, kwa upande wao athari ikoje haswa? Kwa sababu huyu ni golikipa mkubwa na ni mzoefu. Kuna muda yeye kama golikipa anaamua matokeo. Tukumbuke baadhi ya michezo mingi mikubwa Diarra amekuwa akiamua matokeo. Kama watamuuza Yanga wanakwenda kuferi wapi kwa msimu ujao?
Yanga watafeli sehemu kubwa sana, kwa sababu tayari ni golikipa ambaye kesha wapa mafanikio makubwa toka anakuja. Huu ni msimu wa tatu nadhani kwake akiwa Tanzania, na kachukua golikipa bora misimu miwili mfululizo akiwa kama golikipa bora, na pia kakawasaidia sana. Nadhani hata chanzo cha Yanga kufika fainali shirikisho ni imechangizwa na Diarra, mpaka Yanga kufika klabu bingwa robo fainali pia imechangizwa na Diarra. Na huyu hapo ni golikipa ambaye haikuwahi kutokea kwa klabu ya Yanga toka imeanzishwa, mimi naweza nikasema kwa jinsi ninavyofahamu na nilivyofuatilia kwenye habari zangu. Na Yanga watamisi kwa sababu ni golikipa ambaye alikuwa anawapa chochote wanachohitaji. Ukija mpira wa chini kama kuchezea kwa mguu, anaweza akachezea kwa mguu, anaweza akaanzisha mashambulizi kama golie, pia anaweza akatoa pasi za hatari kwenda kushambulia hata kwa striker. Alikuwa anapiga pasi za hatari tunafahamu, hata assist alikuwa ana assist golie. Na kingine alikuwa ana uwezo wa kufanya man to man na adui, akiwa mfano yupo na forward anataka kushambulia, beki tayari keshaachwa, Diarra anaweza akafanya save kama hizo hapo, anaweza akaisaidia klabu. So inapotokea na anaondoka golie kama huyu hapa, golie wa kimataifa ambaye ndo kama tegemezi kwa Mali, pia ndo kama tegemezi kwa Young Africans, ni changamoto. Na tunavyofahamu wachezaji wa ndani ni wengi sana kuliko magolikipa, ndio maana unakuta
Kati ya Abu Twalibu Misheri na Metacha Mnata, nani anakwenda kubeba mikoba ya Djigui Diarra?
Abu Twalibu Msheli mimi nadhani ndo atakuwa the one, atakuwa namba moja kwa sababu ni kijana ambaye anachipukia, ni kijana ambaye anakuja pia, sio kwamba anakuja tu, anakuja na uwezo. Ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa. Tumeona Metacha Mnata alishaonyesha uwezo huko nyuma 2019, 20, 21 alishaonyesha uwezo mkubwa, lakini sasa ni nyakati za vijana wengine wanakuja, na kijana anakuja anaonyesha uwezo kiukweli. Tumeshaona baadhi ya game alikuwa anakabidhiwa kipindi cha Nabi, alikuwa anafanya vizuri, kilichokuja kumfanya akashuka akaja down ni majeruhi ambayo alipata. Kuna majeruhi alipata, ndio maana akarudi kuwa down, lakini kwa uwezo wa Metacha na Abu Twalibu Msheli yuko juu sana kwa Metacha.
Kwa uwezo wa golikipa Djigui Diarra, Al Ahly anakwenda kupata nafasi.
Uwezo wa Diarra Al Ahly, nafasi ipo kwa sababu tunaona Mohamed El Shenawy tayari kashaanza kushuka kiwango naye, na Diarra ndo anakuja kama hivyo. Mohamed El Shenawy kuna baadhi ya game alikuwa afanye vizuri, anafunga magoli ya ajabu na tayari kuna pengo lishaanza kuonekana. Kuna ule dogo alikuja akacheza, hata kuna game hapa ya Simba nadhani alicheza hii ya robo finali, ilikuwepo na dogo fulani pia, ni dogo yuko vizuri. So hapo cha msingi tu Diarra anapoenda Al Ahly aende akafanya vizuri, kwa sababu unapochukuliwa na klabu maana yake kuna kitu imekiona kwako na kwenye klabu yake kuna pengo limeonekana, wanakuchukua ili uende ukazibe lile pengo, wanakuchukua ili uende ukaiwape kitu fulani, kwa sababu wameamini una uwezo na uwezo wako utaenda kuwafikisha sehemu kubwa. Diarra anapoenda pale aenda akategemea uwezo wake, ndio uwezo wake ndio utakaomfanya awe kikosi cha
Okay, kitaalam, nini Yanga wakifanya ili kumpata mtu mwenye kariba ya Djigui Diarra?
hapo. Tukienda kitaalamu, Yanga cha kufanya aingie sokoni upya, kwa sababu tunaona hata kipindi cha nyuma aliingia sokoni na akapata goli ambaye ndio Diarra mwenyewe. Kuna kipindi Yanga ilikuwa haina golikipa, alikuja kuna yule golikipa yule Mkenya jina limeshanitoka kidogo, alikuja akaonyesha uwezo lakini bado naye hakufikia. Metacha Mnata naye alikuja akaonyesha uwezo lakini bado hakufika. Na kuna yule kijana mwingine tena alikuwepo ambaye alitokea under 20 ya Yanga, naye pia alifanya hivyo, lakini Ramadhani Kabwili naye alifanya lakini hakufika. So Yanga alifanya kuingia sokoni na kwenda kutafuta golia ambaye atawafikisha sehemu nzuri, na kaenda sokoni kaenda kumpata Diarra. Nadhani Diarra kipindi anakuja hapa tuliambiwa ni mdaka mishale, na kweli kaonyesha udakaji wake wa mishale, kweli anadaka, ni golikipa mzuri. Yanga watamiss, kiufupi watamiss.
Kwa nini Yanga wasipige hodi kwa watani zao Simba Sports Club na kwenda kumdaka Aishi Salum Manula?
Na nadhani kwa wachezaji asilimia kubwa ukifuatilia kwa ligi yetu ya Bongo, mchezaji anakuwa mzuri sana kuna muda anakuja akiwa mzuri sana, ila kuna kipindi nafikia anapata majeruhi. Akishapata majeruhi kiwango chake kinashuka. Tumeona hivyo kwa Abutwalibu Msheri, alikuwepo kijana mzuri lakini akapata majeruhi kashuka kiwango. Pia kwa Aishi Manula kaja kafanya vizuri tumeona, lakini majeruhi ndio amekuja kumfelisha. Ndio maana mpaka sasa bado haieleweki, tunaambiwa bado ana majeruhi. Kuna game moja ikabidhiwa akakutana na Hamsa. Kutana na Hamsa toka hapa tuliona tena kidaka game za maana. Na hii hapo inachangia na majeruhi wanavyokuambia. Sasa Yanga akienda pale kukugonga hodi kwa watani wake wa jadi itakuwa bado hajatibu kidonda chake.
Kuelekea mashindano ya kimataifa, kama Yanga watamkosa golikipa nambari 1 Djigui Diarra ambaye mpaka hivi sasa taarifa zinasema kuna 100% ya kuelekea katika klabu ya Al Ahly, unahisi Yanga watakwenda kuferi wapi?
Yanga watafeli sehemu kubwa. Watafeli sehemu kubwa kwa sababu hawana golikipa ambaye tena ana experience na mashindano makubwa. Hawana golikipa ambaye tayari kashapitia game ngumu, kashapitia mikiki ya kimataifa, na hii hapo pia itachangia. Tunaona Abutwalibu Msheri ni kijana mdogo lakini hana uwezo. Uwezo wa kudaka upo lakini hana uwezo wa kuongea na mabeki zake. Hawezi akamuendesha beki wake, mfano akamwendesha Jobu au akamwendesha Baka, hana huo uwezo. Na pia tunafahamu Abutwalibu Msheri hawezi akapanga mabeki zake kwenye klabu bingwa kwa sababu bado uwezo ni mdogo.
Ukipewa nafasi ya kuishauri klabu ya Yanga iende ikatafute golikipa, nchi gani haswa unahisi kuna kuwa na magolikipa besti kabisa?
Nchi yenye magolikipa wazuri labda waende Senegal. Senegal mimi nadhani kuna magolikipa wazuri sana.
Kigezo gani ambacho wewe umekiangalia?
Kigezo cha kwanza mimi nimeangalia kwa Senegali, kuna Edouard Mendy ambaye ni golikipa wao mzuri, kashafanya makubwa huko barani Ulaya akiwa Chelsea na klabu zingine, mpaka sasa hivi yuko Dubai huko anacheza soka lake. So kuna huyu hapa eti yuko Dubai, yuko Saudi Arabia, samahani kidogo.